Onyo kwa ambao wanatumia mifumo yetu ya DB Tech. Kuna watu ambao wameanza wizi wa mifumo yetu. Kwa mfano tukiangalia hapa kuna hii video niliposti 2 weeks ago ambayo tunaiona hapa. Kuna jamaa mmoja ambaye kwangu mimi ni mteja anajiita Mpj Mifumo. Jamaa huyo hana mfumo wowote ambao anajua kutengeneza. Kazi yake ni kucrack mifumo ya watu then anaanza kuiba. Kwa mfano twende kwenye akaunti yake hapa. Hii ni DB Tech ambayo ni akaunti yetu, anaitwa Mpj Mifumo. Mifumo, yes. Huyu jamaa, yes, mifumo yake unaona huu hapa ambao ni the same case kama mimi, ameandika hapa Mpj ambao ameposti one day, mimi na 2 weeks, then from there ana click. Nafikiri nitakutumia link hapo uangalie the same case. Huyu kwangu ni mteja. Tutakuja kwa mimi namuita mteja kwa sababu ana kazi zetu ambazo tulishawahi kumuuzia. Lakini pia tukiangalia this unaona the same case hapa tuko kwa Mpj, kila kitu ameiga, kila kitu, hana chochote. Ila tukija kwenye kazi yake ya pili ni ya kwangu, wale ambao ni wateja wa O level results ambao ina matokeo form 1 up to form 4, then when you can compare with this utaona kila kitu hakuna anachoweza. Just yeye ni kukimuuzia, ana crack then anaanza kuwauzia watu. Kuweni makini wateja wetu. Lakini pia tukiangalia hii ni huu hapa ni software ya matokeo ambayo inatolewa na hawa hapa hawa ASC, unaweza ukadownload. Ukiangalia hii template hii hapa ameitoa kwa Tupo Live, tupolive.com. Naweza nikakutumia link hapo ukaweza kukuta huu hapa ambao ni kwa mwanangu yupo Kigoma. Lakini pia kuna hii hapa Mahuye the same case, hii kazi ipo pale, ukienda utaikuta. Hii hapa ametoka kwa jamaa yangu, nitakutumia link hapo. Kwa hiyo tukiangalia huyu jamaa hana kazi yake ambayo anaweza kuifanya hata moja, ila mnamuita ni mtaalamu. Kwa hiyo kuweni makini, mimi nitadili naye perpendicular. Huyu kwa nini namuita mteja? Ngoja tuingie WhatsApp. Huyu ni mteja wangu huyu, nisikatae, ni mteja wangu ambaye kwa wateja wangu huwa nawapa namba. Huyu ni namba 78, mteja 78. Naenda WhatsApp, ndio huyu hapa ambaye tunamuona, tukiclick tunaona huyu hapa anajiita mifumo mashuleni IT na namba yake kama you can, nafikiri namzingishia, angalia namba yake hii, compare na hiyo ambayo iko kwenye matangazo, the same case, hana chochote anachoweza kukifanya. Na tukiangalia message ya mwisho nimemtumia ilikuwa mwezi 2023 mwezi wa 5, hela yangu wanimalizia lini? Kwa sababu kuna mfumo mmoja alikuwa ameuchukua. Sasa ndio kama nilivyoambia, hajajibu na amesha ni block. Na hata ukitembelea akaunti yetu ya DB Tech then tembelea na akaunti yake utakuta ni hakuna anachoweza kufanya, lakini mimi nitadili naye. Thank you. Na wateja wetu wengine wanaubia na yeye, nishagundua hicho kitu, I think nitadili nacho. Thank you.